Inna Allaha ya'murukum, hakika Allah anakuamrisheni, an tuaddu al-amanati ila ahliha, murejeshe amana kwa wenyewe. Inna Allaha ya'murukum an tusilu, Allah anakuamrisheni muwasilishe, kulla ma tu'mintum, kila mlichoaminiwa nacho, alaihi, juu yake, ila ashabihi, mukiwasilishe kwa wenyewe. Wa ya'murukum, na anakuamrisheni, idha qadaytum baina nnasi, mnapohukumu baina ya watu, an taksitu, mufanye uadilifu. Wala tamilu, msibezi upande fulani, wala watajuru, na mkadhulumu, fil hukmi, katika hukumu. Inna Allaha, hakika Allah, ni'ma, na ni mazuri sana yale ambayo yudhakirukum bih, anayokukumbusheni nayo, wayurshidukum ilaihi, na kukuelekezeni kwayo, fi kulli ahwalikum, katika hali zenu zote. Inna Allaha kana samian liaqwalikum, hakika Allah ni msikivu wa kauli za maneno yenu, basiran biafalikum, anaona matendo yenu. Inna Allaha yaamurukum, hakika Allah anakuamrisheni, antusilu, muwasilishe, kulla ma tu'mintum, kila mlichoaminiwa, alaihi, juu yake, ila ashabihi, mukipeleke kwa watu wake. Wayaamurukum, na pia anakuamrisheni, idha qadhaitum baina nnasi, mnapohukumu baina ya watu, antaksitu, muwe waadilifu, wala tamilu, msimili upande mmoja, watajuru, na mkadhulumu, fil hukmi, katika hukumu. Inna Allaha, hakika Allah, ni'ma, mazuri sana, ma yadhkuru yudhakirukum bihi, yale anayokukumbusheni nayo, wayurshidukum ilaihi, na kukuelekezeni kwayo, fi kulli ahwalikum, katika hali zenu zote. Inna Allaha, hakika Allah, kana samian liaqwalikum, ni msikivu anasikia maneno yenu, basiran biafalikum, anaona matendo yenu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha, mtiini Allah, wa atiu rasula, na mtiini mtume, wa ulil amri minkum, na wale wenye mamlaka juu yenu. Fa in tanaza'tum fi shay, ikitokea mmezozana katika lolote lile, basi hukumu yake mtalipatia wapi? Farudduhu ila Allahi, lirejesheni kwa Allah, yani kwenye kitabu chake Allah, wa rasuli, na kwa mtume, yani kwenye hadithi za mtume sallam. In kuntum tu'minuna billahi, ikiwa nyinyi mnamuamini Allah kweli, wal yawmil akhiri, na siku ya mwisho. Dhalika, kufanya hivyo, khairun, ndiyo bora, wa ahsanu ta'wila, na ndiyo kutakakoleta matokeo mazuri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha, mtiini Allah, wa atiu rasula, na mtiini mtume, wa ulil amri, na wale wenye mamlaka, minkum, miongoni mwenu. Kwa maana Waislamu hapa inakusudiwa jamani, maulama. Halafu utakuta hapa kuna ajabu Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiona hapa. Kwa nini akasema atiu Allah halafu wa atiu rasula, halafu isije wa atiu lil amr? Kwenye Allah imekuja kitendo atiu, mtiini Allah, na kwa rasulu pia wa atiu rasula, mtiini mtume. Lakini kwenye hawa wenye mamlaka kitendo kimeondoshwa cha taa, imekuja tu atfi, imeatifiwa wa ulil amr. Kwa maana hawa wameatifiwa kwenye la na kwenye nani? Kwenye rasul, kumaanisha kwamba mwenye mamlaka atatiiwa pale ikiwa yeye mwenyewe kwenye lile analotaka kutiiwa liko sambamba na Allah, liko sambamba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Allah hakuna kuchagua, kwa Mtume sallam hakuna kuchagua. Na kwa atiu rasula, Mtume analolifanya lolote ikiwa ni katika mambo ya kisheria, basi lazima utii tu, hakuna jingine, ukitoa yale mambo ambayo ni hususia kwake. Lakini kwa ulil amri kuna machaguzi, si kwamba kila Analolitaka ulul amri na kuliamrisha linafanyaje? Linatiiwa. Lazima liwe si la maasi, kumuasi Allah na si kumuasi nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ulil amri atakuamrisha jambo linalopingana na Allah, lapingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna taa. Na hii Mtume mwenye sallama ameibainisha wazi, akasema la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumuasi kiumbe hakuna kumtii kiumbe kwa kumuasi muumba. Kwa sababu saa nyingine ulil amri hawa huvutia tu, wataka watiiwe kwa kila jambo. Sio hivyo. Kuna mambo wapaswa kutiiwa. Mambo gani? Yale ambayo yako sawasawa na nani? Na Allah, yako sawasawa na Mtume. Na ndiyo maana wale ulil amri waliokuwa wacha Mungu waliotangulia nyuma, basi wao walikuwa wawazi katika hiyo taa. Walisema maneno mengi sana, wakasema innana basharu. Ulil amri hao waliopita nyuma, Maana ulil amri hasa min kwa kusudi wale maulama wenu, tuelewana? Maulama wenu ndio ulil amri katika dini. Mupo mwantizama tuambie kwa ulil amri, wale wenye mamlaka, minkum, juu yenu nyie nani? Waislamu, Kwa hiyo wale viongozi wenu ambao watakuwa ni maulama ndio viongozi wenyewe ambao wanasimamia mambo yenu. Twaelewana? Hii tafsiri jamani wanaijua mpaka viongozi wa serikali hapa kwetu wanaijua. La kufurahisha ni hilo. Hii aya hii wanaijua tafsiri yake mpaka viongozi wetu wa serikali. La kushukuru sana hilo kwamba ulil amri hapa wanakusudiwa nani? Maulamaa, wale ambao watakuwa wana uongozi kusimamia dini. Kwa nini nasema wanalijua? Na ndiyo maana kwa kwetu tukaekewa sekta mbalimbali, wakachaguliwa viongozi wa nini? Wa dini. Kukaekwa mufti, kukaekwa kadhi. Tuko pamoja eh? Sasa msijeniuliza huyo mufti enda vipi, kadhi enda vipi, mtajua enda kama anavyokwenda binadamu. Hayo mambo mengine eh? Lakini wao kama wao weshafanyaje? Weshanawa. Wao kwenye dini hawajui, wanajua kwamba huyu pengine yeye ni profesa, lakini profesa wa sekula, tuelewana? Si profesa wa mambo ya nini? Ya dini, yeye hayajui. Anamchagua mtu anayejua dini kwamba bwana, kwa mambo ya dini ni wewe, ukenda upande utajua wewe, tutajuana kesho huko akhera. Tuelewana? Au hamnifahamu bado? Kama hamjanifahamu mtanifahamu kidogo kidogo, kwa sababu wanalijua hilo, wanakuwekeeni pale. Sasa lolote litakalokwenda upande katika jambo la dini, hawa ndio watakuwa masuuli. Utakusema lakini mimi naburuzwa. Ulikubalije kuburuzwa? Si umepewa mamlaka? Manifahamu? Aliyekupa kakutega na kakupa mzigo, yeye atakwenda kunawa bwana mkubwa. Wewe mie sijui dini, mie nina shahada kubwa ya elimu, lakini kwenye mambo gani? Ya utawala. Twaelewana? Mie nina shahada kubwa lakini ya uchumi. Wewe una shahada ya mambo ya dini, wewe ni mwanasheria wa Islamic law mnaita. Ndiyo nimekuteua wewe nikakukabidhi meli nzima ya Watanzania au Wazanzibari, meli nzima ile ya wanadini, wewe ndio rubani, ndio nani? Ndio kapteni.
Kwa hiyo yule kiongozi yule ambaye ni rais, ye atapokea amri kutoka kwako wewe, umwambie mheshimiwa, we dini yetu hapa Allah ataka hivi hivi, haitakiwi. Tuko pamoja eh? Yeye atapokea information kwako. Bahati mbaya kwetu tunawalaumu sana viongozi wa serikali, lakini mimi nakusema na watetea, wanakuwa wanapokea wrong information kwa hawa wanaowapa mamlaka ya dini. Mwanifahamu bado? Samahanini nikiwagonga. Sasa mie sijasoma, we nimekuamini, tupo eh? Nilipokuamini nikakupa, halafu leo we unakuja kunambia bwana mheshimiwa, sikukuu kesho eh? Mimi nitakataa vipi? Mie siyajui hayo. Mfano, natoa mfano tu eh? Kwa hiyo yeye atapaswa vipi? Akulinde tu wewe. Sasa sikakuamini wewe ndio umempa information, sisi kesho ndio tutafunga mheshimiwa. Yeye atakukatalia, atakwambia lazima leo leo lazima. Wakati yeye si anga zake hizo. Sawa, utasema lakini ndio wa mwisho, ndio wa mwisho, lakini si kwenye mambo ya dini. Yeye ni kiongozi kwa watu wote wenye dini na wasio dini. Twaelewana? Ni kiongozi kwa wenye dini na wenye dini wako wengi, Waislamu, Wakristo, sijui wa Hindu, kwa mujibu wa zile dini zilizopo katika ile nchi, wote ndio yeye kiongozi wao. Tuko pamoja eh? Na tumesoma aya. Aya imesema nyuma hapa kwamba mnatakiwa amana mzipeleke kwa nani? Kwa wahusika, na mkihukumu iwe vipi? Kwa hiyo kama yeye atakiwa asimamie uadilifu kwa wale wote, ahakikishe kwamba ikiwa kuna dini hii na hii na hii na hii, zote zinapata haki zao sawa sawa. Twaelewana? Sasa wenzetu wa upande mwingine, mwanielewa nikisema upande mwingine, wao bwana hawapotezi nafasi. Mshanielewa? Hawapotezi nini? Nafasi kwenye wale viongozi wao wa dini, wanakuwa wako makini sana, wala hawaoni tabu. Wajua kwamba sisi ni viongozi, tumechaguliwa, tumeteuliwa kwenye dini yao kwamba ni viongozi, wanatafuta haki zao na hawakosei kupeleka information kwa mujibu wa dini yao inavyotaka. Sisi sijui tuna matatizo gani na woga, yawezekana sijui tuna matatizo gani. Tunaweza tukamlaumu mtu saa nyingine, wallahi aingie, si kwamba haingii, lakini kwa mbali sana. Ndio ile aliyoisema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu watakwenda motoni, halafu akifika motoni waulize, kwa nini hatuwaoni wale ambao tulikuwa tukiwaona wakorofi? Ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Mbona hatuwaoni watu tulikuwa duniani tukijua huyu motoni, leo mbona hatumkuti? Ayumo yuko wapi? Yuko peponi. Ndio manake kwamba duniani mtu ahesabiwa muovu mbaya, lakini pengine sivyo ilivyo. Kwa hiyo kwa asilimia ni subutu kusema sijui 90 sijui 100 zote viongozi wa serikali huwa wanapokea wrong information kutoka kwa wale viongozi waliowapa nini mamlaka ya kuongoza dini yetu ya Kiislamu. Hata mkipigwa rungu msikitini, basi wao ndio wamewaambia, mheshimiwa we, kuna watu kule wafanya kitu fulani kinyume na nini na Uislamu. Sasa ikiwa wewe kesha kuamini ni Muislamu uliyesoma, unamwambia yule afanya kitu kinyume na Uislamu, wewe asije akakutia marungu takutia tu rungu, kwa sababu aliyemwambia ni mtu msomi ambaye kaaminika.
Yeye kama yeye hajui kwamba ile ndiyo wrong au ndiyo right. Kwa hiyo ulil amri miongoni mwa a'adham asbabi, sababu kubwa kufri ahlil kitabi, ya kukufuru waliopewa vitabu, yani Mayahudi, hasaduhum, ni ile husda yao almu'minina, walionayo kwa waumini, ala ma an'ama Allahu bihi, kwa kile alichowaneemesha Allah alaihim, juu yao, minan nubuwa, kutokana na kupewa unabii, ni utume, wa tamkini fil ardhi, na kumakinishwa vizuri ardhini. Lakini pili, al-amru bimakarim al-akhlaqi, aya zimekuja kuamrisha tabia njema. Jambo hilo min almuhafadhati ala al-amanati, kama vile kuhifadhi amana, aliposema anakuamrisheni amana mzipeleke kwa husika, walhukmu bil adli, na kule kuhukumu kwa uadilifu. Hii ni katika tabia njema, kwamba wewe ukipewa amana ukailinda na ukaipeleka kwa mhusika kama ilivyo na ukahukumu kwa uadilifu. Hizo ni katika tabia njema. Kinyume chake ni tabia mbovu. Mwisho kabisa, ujubu taati ulatul amri, kuna uwajibu wa kuwatii wenye kusimamia mambo yetu, lakini pale ambapo lam yaamuru bimaasiyati, ambapo hawajaamrisha kuasi Mungu. Warujuu inda tanazu'i, na kurejea pale tanazu'i, watu wanapozozana, ila hukmi llahi, warudi kwenye hukumu ya Allah wa rasuli na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Jambo hilo litakuwa tahqiqan limaana al-imani, kuhakikisha maana ya imani, kwamba wewe kweli kama ni muumini, wamuamini Allah, wamuamini mtume, basi mizozo ikitokea wewe utataka hawa wawili ndio wakuhukumie kwamba ni sahihi au si sahihi. Wallahu a'lam. Tuweke hapo inshallah.
Swala moja tu,
Naam.
swali langu liko kwenye maisha ya peponi. Katika wajawazito wanapatikana peponi, wajawazito wanapatikana eh?
Sijakufahamu. Wajawazito?
Kutakuwa na wanawake,
She ujauzito wa nini peponi?
nasema watapatikana wanawake pale, watapewa wanawake.
Upate? Ujauzito peponi wa maana gani?
Kwa hiyo nataka mfahamishe vizuri, kama kutana mume na mke, alafu wakapata ujauzito, alafu wakapata familia, ndio hapo ndipo nataka,
Nishafahamu ujauzito, ndo nilipokuuliza ujauzito wa faida gani? Kule unakuja we unatafuta familia duniani kwa sababu ya maisha ya dunia ni mapungufu, kwa sababu utazeeka, au sio?
ndio napotaka mie na
Utafika pahala duniani utazeeka, ndio maana watafuta familia ije kusaidia.
ndio kule hapo.
Kule hakuna kuzeeka, eh? Kwa hiyo nini? Alafu isitoshe kule wewe hutafuti kula, familia nini ikusaidie nini? Wataka msaada gani? Ofa zote za bure tu. Upo Sheikh Habib? Duniani ndio kuna familia, wamtafuta mwanamke ukaoa, ukambebesha tumbo tupo na yeye, kama hajabeba pia atakwenda kutafuta dawa ili abebe, kwa sababu kwamba maisha ya duniani ni mapungufu, kwamba mimi nitakuwa sijawezi peke yangu, nataka nipate watoto, nikipata bofulo wao walete sukari, au sio? Nafika pahala mpaka bofulo lanishinda, wao waniletee. Sasa peponi hakuna kupelekeana bofulo, tupo kila mmoja kwa alichokichuma mwenyewe. Familia ya nini? Kwa ufupi kwamba nimekujibu kwamba hakuna kubeba ujauzito.